Mungu wetu ametupanda katika ulimwengu huu kama mti, akitarajia kwamba kila mmoja wetu atakuwa na mazao mema na matunda mema kwa ajili ya ufalme wake. Kwa hiyo unapojitazama, unapojikagua, hakikisha ya kwamba unakagua matunda ambayo yanazaliwa kutoka kwako. Usiwe mtu ambaye hauna matunda yoyote yanayozaliwa, bali ukawe ni mtu kama mti uzaao sana. Uzae kwa ajili ya Bwana matunda yaliyo mema, uzae kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya ufalme wa Mungu matunda yenye baraka, matunda yenye heri katika kila kitu ambacho Mungu amekiweka mikononi mwako, katika kila jambo ambalo Mungu ameliweka kwako, kuzaliwe matunda yaliyo mema kwa ajili ya ufalme wake. Ukisoma katika Injili ya Luka sura ile ya 13 aya ya 7 tunaandikiwa maneno haya. Anasema, akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Unaweza kuona swali ambalo anauliza mwenye shamba, anamuuliza mtunzaji wa shamba, nimesharudi miaka mitatu na fuatilia kupata matunda katika mti huu niliouweka katika shamba langu na sioni matunda. Na kwa sababu hiyo ukate, kwa sababu unaharibu nchi, unakula rutuba ya ardhi bure, unaharibu eneo la ardhi bure, hakuna matunda yanayozaliwa. Na wewe lazima ujikague, ni kama mti uliopandwa katika ulimwengu huu. Mungu anatamani kwa matendo yako, kwa maneno yako, kwa mawazo yako vizaliwe vitu vyema. Kwa bidii yako katika kazi vizaliwe vitu vyema. Kwa hiyo hakikisha unajitoa, yazaliwe kutoka kwako matunda yaliyo mema, ili neema ya Mungu ipate kudhihirika. Usiwe mtini ambao hauna matunda, bali ukawe mtini wenye tini ambazo zitabariki maisha ya wengi. Mungu amekuweka ili uwe baraka kwa wengi ambao wanakuzunguka, uwe baraka kwa wengi ambao unakutana nao, unaishi nao, na kwa kufanya hivyo utatakiwa kuzaa matunda yaliyo mema, ili neema ya Bwana ipate kudhihirika, ipate kuonekana kwenye maisha yako na ya watu wengine. Kwa hiyo ukijikagua, ukiona hauna matunda, ujue ni kwamba unapaswa kuinuka na kuanza kuzaa matunda. Ashukuriwe Mungu ya kwamba huu mti ulipewa muda. Yule mtunzaji wa shamba aliomba aendelee kutia mbolea katika huu mti na kuupalilia ili aone kama matunda yatatokea. Sasa na wewe Mungu amekupa neema ya kuishi mwaka huu, hakikisha unakuwa ni mwaka ambao utamzalia Bwana matunda yaliyo mema katika kila eneo ambalo atakupa kuketi, kila eneo atakalokupa kufanya kazi, kila mahali atakapokupa kupaendea. Neema ya Mungu iwe juu yako, uweze kuzaa matunda yaliyo mema, uweze kuzaa matunda ya baraka, uweze kuzaa matunda ya heri. Twende mbele za Bwana tukaombe. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, fadhili zako ni kuu. Asante kwa kuwa neema yako ni ajabu. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana watafuta tini katikati yetu, nao watazama sana ukiangalia matunda yanayozaliwa kutoka kwetu, nasi tunaliadhimisha na kulitukuza jina lako. Wewe Bwana uliye mwema, ukamsaidia mtumishi wako huyu katika kuishi kwake kwa mwaka huu, akuzalie matunda yaliyo mema katika kazi za mikono yake, kutoka kwenye mawazo yake, akuzalie matunda yaliyo mema kwa roho yake, akuzalie matunda yaliyo mema. Mambo yoyote uliyompa kuyafanya, akuzalie wewe matunda yaliyo mema, matunda yenye baraka, matunda yenye heri, matunda yatakayokaa, matunda yatakayodumu. Neema yako iwe pamoja naye, na kitu chochote kinachozuia yeye kuzaa, e Bwana, ukakiondoe. Magugu yoyote yaliyoinuka kuliko ile neema ambayo umempa, e Bwana, ukayang'oe na kuachilia neema yako. Kila mapando ambayo shetani ameyapanda kwenye maisha yake ili kuharibu ukuaji wake na kuzaa kwake, neema ya kwako iwe juu yake, ukayang'oe hayo mapando, ukaachilie neema na fadhili juu yake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Asante sana kwa kufuatilia vipindi hivi. Mungu akutunze na kukuhifadhi.